Ya leo.
Unisafishe kwa damu yako.
Unisafishe kwa damu yako.
Unisafishe Bwana Yesu.
Unisafishe Bwana Yesu.
Unisafishe.
Unisafishe.
Ninakualika Bwana Yesu.
Ninakualika Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, upigane na mtesi wangu shetani, katika jina la Yesu.
Ndani ya moyo wangu. Upigane na mtesi wangu shetani. Katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, Bwana ulisema imekwisha, ulisema imekwisha, ulisema imekwisha, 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 imekwisha.
Maana ulisema imekwisha. Sema ulisema imekwisha. Imekwisha. Sema imekwisha. Sema imekwisha. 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 Weka mkono wako kwenye moyo.
Amen.
Tuite damu ya Yesu ikusafishe.
Eh, haleluya.
Tunataka kusafishwa.
Ndio.
Unataka kuwa safi?
Yes.
Weka mkono wako kwenye moyo.
Yes.
Tunachukua damu ya Yesu mbinguni, tunapitisha moyoni, tunafagia makorokoro, tunatoa nje kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Haleluya. Yes.
Weka mkono wako kwenye moyo.
Ndio.
Bwana Yesu, naagiza damu yako takatifu kwa ajili ya mkutano wa watu hao, maana wewe ndiye utakayeokoa wanadamu na dhambi zao.
Bwana Yesu, naagiza damu yako takatifu kwenye mkutano huu wa leo, maana wewe ndiye utakayeokoa wanadamu wako.
Damu yako sasa ipite mioyoni mwao, isafishe, itakase, iondoe kila uchafu, kila uchafu uliowekwa mioyoni mwao.
Damu yako sasa ipite mioyoni mwetu, isafishe, itakase, iondoe kila uchafu, kila uchafu uliowekwa mioyoni mwao.
Bwana Yesu, ni saa ya kufua nguo, ni saa ya kufua mioyo iliyoharibiwa na shetani.
Bwana Yesu, ni saa ya kuvua nguo, ni saa ya kuvua mioyo iliyoharibiwa na shetani.
Damu yako inapita sasa, Tunaachilia damu ya Yesu ndani ya moyo wako, tunanyunyiza damu ya Yesu moyoni mwako, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunaharibu mamlaka za giza, tunaharibu nguvu za giza moyoni mwako, tunakata vifungo vya giza, tunakufarakanisha na shetani, tunavunja mahusiano na shetani, tunavunja kazi ya ibilisi moyoni mwako, tunavunja minyororo, tunavunja minyororo aliyokufunga nayo shetani, inakatika kwa jina la Yesu.
Kwa damu yako inapita sasa. Damu ya Yesu, damu yako, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunaharibu mamlaka ya giza, tunaharibu nguvu za giza, tunakata vifungo vya shetani, tunajitenga manisha na shetani, tunavunja mahusiano na shetani, tunavunja roho za ibilisi, tunavunja minyororo, tunavunja minyororo ya shetani, inakatika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo tunarejea haki ya Yesu Kristo, tunaachilia haki ya kuokolewa, tunaachilia haki ya kufunguliwa, tunaachilia haki ya kuwekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunawekwa huru, tunawekwa huru, tunawekwa huru, tunawekwa huru, tunawekwa huru kwa jina la Yesu, tunawekwa huru.
Tunaachilia haki ya Yesu Kristo, tunaachilia haki ya Yesu Kristo, tunaachilia haki ya kuokolewa, tunaachilia haki ya kufunguliwa, tunaachilia haki ya kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Tunaachilia huru sasa, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea kwa jina la Yesu, pokea uhuru, pokea uhuru, wasifungwa tena, vifungo vimekatika, pokea uhuru, minyororo imevunjika, pokea uhuru, mateso kwisha kwisha kwa jina la Yesu, minyororo imekatika, damu ya Yesu inatawala, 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 damu ya Yesu inatawala mioyoni mwako, damu ya Yesu inatawala mioyoni mwetu.
Pokea uhuru. Amen. Vimekatika kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ndio, kwa jina la Yesu tunawekwa huru. Bwana wa Bwana anatuweka huru, anavunja minyororo. Yesu tawale kwa jina la Yesu. Yesu tawala mioyoni mwetu. Yesu tawale mioyoni mwetu.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
Amen.
Asante maana kuacha damu yako kumwagika bure.
Amen.
Asante kwa sababu damu yako ilikuwa ni kwamba tusafishwe jioni ya leo.
Yes. Amen.
Asante kwa sababu Bwana damu yako imekupatia walinzi katika ufalme wako.
Ndio. Amen.
Asante kwa ajili ya vijana hawa.
Ndio.
Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyepo mahali hapa.
Asante Bwana.
Maana jioni ya leo damu yako Bwana Yesu haikumwagika bure, imekuletea ushuhuda, imekuletea taifa, imekuletea vijana.
Yes. Haikumwagika bure. Umetuletea ushuhuda. Yes.